Peke yako umetukuka, nani kama peke yako umetukuka Bwana, umetukuka, nani kama mataifa yatetemeka, mataifa yatetemeka, nani kama wewe? Mnyanyulie Bwana mikono, mwambie mataifa yatetemeka mbele zako. Wafalme wanatetemeka, wafalme wanatetemeka, manabii wanatetemeka. Hey, mataifa yatetemeka, yatetemeka. Yatetemeka. Nani kama Bwana, umejivika heshima na nguvu. Heshima na nguvu. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Umejivika heshima na nguvu Bwana. Tunasema nani kama wewe? Nani kama wewe? Mwambie tena, mataifa yatetemeka Baba. Nani kama wewe? Oh, tunakiri tukisema hakuna mwingine kama wewe. Yesu wewe, Mungu wetu, wastahili. Hakuna mwingine kama wewe, kama wewe. Twakuabudu Yesu, twakuabudu wewe, Mungu wewe, wastahili. Hakuna, hakuna kama wewe, hakuna kamwe.
Hakuna kama wewe. Asante Yehova, tunalibariki jina lako takatifu. Hakuna wa kufanana na wewe. Peke yako ndiye Mungu na Baba yetu. Wewe uishie mahali pa juu palipoinuka. Mataifa tunatetemeka mbele zako. Tunakuabudu tena siku ya leo. Tunakuabudu wewe uliye Mungu wa kweli. Tunakuabudu wewe ambaye uhai wetu umefichwa pamoja na wewe katika ulimwengu wa roho. Ni wewe unayetupigania na kututetea. Wewe ambaye umefanya maadui zetu kuwa maadui zako wewe. Ni wewe Mungu unayetuwazia mawazo mema kila siku, kutupa tumaini siku zetu zijazo. Tuko hapa Bwana Sihudhurisha nafsi zetu kwako, kuimimina mioyo yetu kwako, kwa sababu wewe ndiye Mungu. Wewe upo tena utakaye. Sante kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetutengea kwa neema ili tuingie tena nyumbani mwako. Sante kwa ajili ya kila nafsi uliyoichagua ili mchana huu wa leo. Sifa, heshima na utukufu na kurudisha kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu abariki praise and worship. Hongereni kwa kazi nzuri. Bwana awabariki sana. Na nakumbuka siku nimesimama wiki lile lingine lile, nilikuwa ninakufundisha ujumbe unaosema kizuizi cha muujiza wako. Unakumbuka? Kizuizi cha muujiza wako. Haleluya. Kizuizi cha muujiza wako. Nakumbuka tulikuwa tunasimamia Marko sura ya 10 kwenye ile sehemu ya kwanza. Leo nataka nipite sehemu ya pili. Kizuizi cha muujiza wako. Kizuizi cha muujiza wako. Tulikuwa tunaangalia mstari wa 51 kwenye ile Luka, ile Marko 10. Bwana Yesu amekutana na mtu haoni, alafu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Swali hili wakati mwingine hata mimi wakati naanza kusoma Biblia nikajiuliza, Yesu alikuwa anamaanisha nini? Kwa sababu huyu mtu anamuona haoni. Unaweza kuniulizaje unataka nikufanyie nini wakati mimi ni kipofu? Kumbe Mungu anajua za kwenda mbele zake, lakini huku ndani yake amebeba kitu kingine, au amembeba mtu, au anakwenda kwa Mungu lakini huku yeye ana njia ambayo anaitazama, alafu anafikiri pia Mungu angepitia njia hiyo. Wakati Mungu anaongea na Ibrahimu habari ya kuzaliwa kwa Isaka, Biblia inasema kwamba Ibrahimu alisema hizi baraka yamkini utazipitisha kwa Ishmaeli. Mungu akamwambia hapana, wewe unamwangalia ambaye umemuona ambaye yupo, lakini Mungu huwa anatazama kitu ambacho hakikuwepo ili kiwepo. Mungu anaweza kufanya kitu ambacho hakikuwepo kikawa ndio ahadi ya kwako. Anataka uamini. Kwa hiyo inawezekana kabisa unaweza ukaenda mbele za Mungu, unataka jambo kwa Mungu, lakini huku umepanga Mungu apitie hapa, na Mungu huwa hafanyi hivyo. Ndio maana akasema kwamba njia zenu sio njia zangu, mawazo yenu sio mawazo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nikawa ninatoa mfano mwingine kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5. Tunaangalia yule mgonjwa. Bwana Yesu amekwenda anamwambia, unataka kuwa mzima? Yeye anasema mimi sina mtu, na wenzangu wagonjwa wenzangu ambao tunakuwepo wote hapa kwenye hili lango tukisubiri maji yatibuliwe, wenzangu wao wanakuja na watu, na wakati mimi nahangaika nijitupe kwenye maji, wenzangu ambao wana ndugu zao huwa wanawahi kubebwa na kutumbukizwa, mimi ninabaki. Yesu hakuwa anataka maelezo hayo. Na kwa huyu mtu hicho kilikuwa ni kikwazo cha kumzuia asipate muujiza kwa wakati.
Na ninafikiri kwenye ufahamu wangu inawezekana wakati mwingine ilikuwa ni rahisi yeye kujiviringisha na ajitupe, lakini hakuwa na wazo hilo, alikuwa na waza mtu wa kumsaidia kumsukuma. Kumbe angeweza hata mwenyewe kutumbukia haraka. Ila kwa sababu akili haikuwa imejipanga kujitegemea kwa imani, ilikuwa inaangalia watu, na hakuwepo mtu hata ndugu yake mmoja aliyekuja kumsukuma. Alibaki mgonjwa. Yesu ametokea, sema unataka kuwa mzima? Sema Bwana, mimi sina mtu. Sikusema una mtu, nimekuuliza unataka kuwa mzima. Ulichokiweka moyoni mwako kinaweza kuwa kikwazo na kizuizi cha muujiza wako. Ngoja leo nitazungumza mambo mengi kidogo yatakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nizungumze jambo la pili leo. Jambo la pili na la tatu hivi kama nitaweza muda ukaniruhusu. Kuna jambo lingine ambalo kanisa lazima tufahamu kwamba kinaweza kikawa kizuizi cha Mungu kufanya kwetu yale tunayotaka. Kutokujua mapenzi ya Mungu katika mahitaji tunayoyataka. Mara nyingi kanisa la sasa limekuwa kanisa la kulia na kulalamika, kwa sababu wakati mwingine ukisikiliza kitu ambacho kinamliza mtu wa Mungu, unajua sio mapenzi ya Mungu. Ukituta hapa Mungu hayupo katika hili. Na hiyo inaweza kachukua muda wako mwingi usimuone Mungu, kwa sababu Mungu huwa hajibu mawazo yetu, bali huwa anatimiza. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu hajibu maombi tu, lakini pia pamoja na kujibu maombi, Mungu huwa anatimiza mapenzi yake. Na tamani sana kujua mapenzi ya Mungu juu ya kila unachokitaka mbele za Mungu, kila unachotaka Mungu afanye. Hakikisha unatambua hivi mapenzi ya Mungu katika hiki ni nini. Mungu ana support kwenye wazo lake juu ya hiki ambacho ninakihitaji. Wakati mwingine unaweza usijibiwe na usitoke kwenye shida fulani kwa sababu unachotamani, tamaa yako haikidhi matakwa ya Mungu na si mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unachotaka kwa Mungu na unaweza ukakisubiri kwa muda mrefu, lakini kama si mapenzi ya muda wako, kinaweza kikala muda wako, kikala siku zako. Hebu angalia kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, nataka nianzie hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 13 na ule wa 15. Mistari ile michache ya mstari wa 13 mpaka wa 15, neno la Mungu linasema hivi: nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu, tukiomba kitu, tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, atusikia. Maana yake atujibu, si ndio? Ukiomba kitu ambacho hakiko kwenye mapenzi yake, Mungu anafanyaje? Hawezi kujibu. Lakini anasema kwamba tuna ujasiri tukiomba kitu katika mapenzi yake au sawasawa na mapenzi yake, atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hatukosi haja za kuomba, lakini pamoja na haja, maana yake mahitaji, pamoja na mahitaji tunayoyataka mbele za Mungu, lakini hayo mahitaji yawe yanakubaliana na mapenzi ya Mungu. Sasa unajua kuomba katika mapenzi ya Mungu Sio lazima tu kwamba uombe kama neno linavyosema. Lakini pia lazima utake jambo ambalo hilo unalolihitaji ni jambo la wakati. Kama jambo unaloliomba si la wakati, maana si mapenzi ya Mungu. Maana wakati wa mapenzi ya Mungu kufanya majira yake bado. Lakini pia kuomba mapenzi ya Mungu si kuomba tu kwa kusimamia ahadi peke yake inatosha. No, ni pamoja na kujua unachokiomba ni haki yako wewe. Ya, maana yake nini? Una sifa za hicho unachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria mimi hapa nianze kuomba kuwa mwinjilisti. Ni lazima ujue kuna watu ambao wanataka Mungu afanye kitu fulani, lakini pale pale hapo hapo katika imani hiyo hiyo na maombi hayo hayo, imani zao wamewekeza kwa mtu fulani. Yaani unaomba Mungu afanye, lakini pamoja na kwamba unaomba Mungu afanye, bado umewekeza imani yako kwa Mungu. Unamwambia Mungu fanya, lakini hello, Baba, katika jina la Mungu fanya muujiza, lakini sikiliza nikwambie, njia za Mungu ni njia za Mungu, mawazo yake ni mawazo ya Mungu. Unaweza ukaomba huku nanyosha kidole kwa mtu fulani, lakini Mungu anasema huku sio, mimi nataka huku, nitapitia huku, sio huku. Si kuwekeza tu mawazo kwa mtu, lakini pia unaweza kuwa unaomba huku mmewekeza mawazo yako kwenye kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima ufahamu kwamba kitu ambacho umewekeza imani yako na mtazamo wako unataka Mungu apitishe hapo, hicho kitu si Mungu, hicho ni kitu. Bado Mungu anaweza kufanya vinginevyo tofauti na unavyowaza. Kwa imani yetu sisi, ili iweze kuzaa matunda, Mungu afanye vitu ambavyo tunavihitaji, hatutakiwi kwenda na Mungu kwa Mungu tukiwa na kitu. Hatutakiwi kwenda kwa Mungu tukiwa na mtu. Unapaswa uende na Mungu kwa Mungu. Halo? Tembea kwenye wazo la Mungu, kwenye kile Mungu anasema, simama na hicho, usiende na mtu. Kwenda na mtu au na kitu ni kikwazo. Ni kikwazo cha kukupa muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Matokeo ya imani ya namna hiyo sasa huwa ni nini? Nini kinatokea? Badala ya imani yako kumsubiri Mungu, imani yako inamsubiri mtu au inasubiri kitu kilete mabadiliko kwenye maisha yako. Sasa unajua wakati mwingine anaweza kujiuliza, Mungu anajiuliza maswali kwamba nikimjibu huyu nikamtoa hapa, atanitukuza mimi au atatukuza kitu alicho nacho au mtu aliye naye? Ni kikwazo kwenda mbele za Mungu huku ukiwa wazo lako umewekeza kwa mtu au kwa kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua ndio maana unaweza kukuta kwenye kundi kubwa la Wakristo wanapoomba na wanapotarajia, imani zao wameziwekeza kwenye kitu au kwa mtu, wanasubiri muda mrefu sana. Na wengine wamesubiri mtu fulani afanye kitu fulani, wakawekeza imani zao na jicho lao pale. Sasa yule mtu hakufanya, hilo linakuwa gereza, na matokeo mtu anajaa uchungu juu ya mtu. Ndio hao huyu alikuwa anasema kwamba mimi sina mtu wa kunitumbukiza kwenye maji.
Maji yanapotibuliwa, wenzangu wenye mtu wanatumbukizwa, mimi ninabaki. Anakutana na Yesu, anaacha kile ambacho anakitaka kwa Mungu wake, anakwenda kupeleka malalamiko kwa Yesu badala ya kupeleka hoja apate jibu la maswali yake. Wakristo wengi wana uchungu kwa sababu walitegemea majibu yapitie kwa mtu fulani, na walichotegemea sasa halikuwa wazo la Mungu. Na kama halikuwa wazo la Mungu, lazima Mungu afunge huo mlango ambao umeutengeneza wewe. Akisha ufunga ule mlango halafu hakujibu, anasubiri ugeuze wazo lako uende, yeye ndiye atafute njia ya kukuvusha hapo ulipo kuliko hiyo njia uliyoiandaa wewe. Baadaye unakuwa na maumivu, unaishi kwa uchungu, aidha unakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nakwambie, kwa nini Wakristo hata biashara hata mifugo inakufa? Anapoanza kufuga, akili yake yote na mawazo yake yote na utajiri wote anauona huko kwa kuku. Hapana, lazima ujue kimetoka wapi hicho ambacho unaangalia leo. Uangalie kule kilikotoka hicho kitu, uwekeze akili yako kwenye huko, kwenye chanzo cha kile kitu. Sasa unashangaa vimdondo si kideri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza nikufundishe kitu. Kuna miaka ya nyuma tulikuwa na ndugu yetu mmoja, kawa amefuga ng'ombe wake, fikiri walifika kama 7 hivi. Baada ya wale ng'ombe kuwa kama 7 hivi, akili yake yote, mawazo yake yote, hata tena kumtafuta Mungu, akawa yeye na ng'ombe. Kilichotokea nini unajua? Jambo la kwanza, wale ng'ombe wakawa akikamua na kamua mtindi. Alafu nenda kauze mtindi wako uliotoka kwenye chuchu ni mtindi. Mbona unacheka? Kwani mtindi huwa unafanywaje? Si unaweka kwenye chombo ukaganda ndio unaliwa, si ndio? Ukikamua je kwenye chuchu za ng'ombe ni mtindi unakunywa? Ni uchulo. Hakuelewa. Nilipoomba naye yakatoka maziwa. Hakuelewa, hakubadilisha lifestyle. Akaendelea. Ghafla ng'ombe wakawa kipofu, wanagonga miti. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia shida ni moja, wewe umewekeza akili yako na moyo wako kwenye hiki badala ya kuwekeza kwa Mungu. Umezuia muujiza wako kutoka kwenye maisha haya kwenda maisha mengine. Usifanye kitu halafu ukawaza kwamba Mungu atakuvusha kupitia hicho hicho kubadilisha maisha yako. Hapana. Lazima ujue kwamba Mungu anaweza kuleta njia nyingine. Wekeza imani yako kwa Mungu mwenye njia nyingi kuliko njia yako ile moja. Nikatoa mfano kwenye kipindi kile nilikuwa nafundisha tofauti ya maskini na tajiri. Nikasema tajiri na maskini tofauti yao ni moja. Tajiri huwa anafanya mambo mengi na vitu vingi, wakati mwingine anafanya hata vitu vidogo vidogo. Nikatoa mifano mpaka watu matajiri mabilionea, lakini wanang'ang'ana kwenye kwaju, miti ya mikwaju. Nachukua ukwaju ambao maskini wewe ungeenda na mti ukapiga bure bila hela, lakini mwenzako anatengeneza hela nyingi. Ana njia nyingi. Sasa unajua kwa nini Mungu ana njia? Hasemi sisi tusifanye kitu. Tunaweza kufanya kitu, lakini akili yetu na mioyo yetu isiamini hapo na isitumaini hapo, wala kwa mtu wala kwa kitu. Na ndio maana watu wengi wanapata shida na watoto. Anaposomesha watoto na kuwasaidia, anataka watoto ndio wamsaidie wabebe maisha yake. Tumaini kwa Mungu linaondoka, linakuwa kwa nani?
Kwa watoto. Ni makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu, lakini pia usiwekeze. Hilo ni gereza. Ukiwekeza akili yako kwenye kitu au kwa mtu, unaingia kwenye gereza. Lakini tunafanyaje sasa? Tafuta kujua kile ambacho Mungu anataka, alafu ukisubiri hicho. Ukishapata uhakika kwamba hiki ndicho Mungu anataka, wekeza akili yako hapo, subiri hapo, lakini moyo wako usitengwe na hicho, ubaki na Mungu vizuri. Unajua kwa nini kanisa tuna struggle, tunapambana, yani tunachukua muda mrefu tunapambana, hatuvuki? Mioyo yetu wakati mwingi inahama kwa Mungu, inahamia kwenye vitu tunavyovifanya. Unazuia muujiza wa mabadiliko kwenye maisha yako. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 11. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi katika Kristo, sisi ni warithi. Anasema huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake, yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Mungu hufanya mambo yote sawasawa na mapenzi yake. Hafanyi kwa sababu sisi tunataka au tunapenda, anafanya kwa sababu ni mapenzi yake. Sasa kama anafanya kwa mapenzi yake, maana yake nini? Ili sisi tuweze kukutana na mapenzi yake, mioyo yetu lazima tuiwekeze kwa yeye ambaye anafanya kwa mapenzi yake, ili tuyapate mapenzi yake. We huoni mtu anaweza kuanza kazi, alikuwa anaomba usiku na mchana, anaomba, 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 anafunga, anajinyima chakula, anatafuta kazi. Akipata kazi, humuoni tena kanisani. Humuoni kanisani tena. Anaweza kuja kwa mwezi mara mbili. Ukimuuliza vipi, yani niko busy. Wewe hujui tu. Unajua watu wengine wanapoongea kwa sababu hawana kazi. Ukipata kazi wewe utaona, utaelewa. Ila nikikwambia huwezi kuelewa sasa hivi kwa sababu wewe huna kazi. Wewe pata kazi utaelewa. Nini? Wewe hujui. Kazi bwana. Hey, kazi. Hata Mungu amesema asiyefanya kazi na asifanye nini? Asile. Lakini hajasema anayefanya kazi asimwabudu Mungu. Haijasema hivyo. Haijasema hivyo. Anasema kila jambo analolifanya Mungu analifanya kwa kusudi lake na kutimiza mapenzi yake. Sasa ngoja nikwambie, kusudi la Mungu ni nini juu ya maisha ya mwanadamu? Kila mtu Mungu amemkusudia kwamba atakuwa mtu fulani na ataishi maisha fulani na atafanya vitu fulani na atafanikiwa kupitia kitu fulani, maisha yake, jina lake litakuzwa kupitia kitu fulani. Sasa sikiliza nikwambie, hautatumia nguvu ukifanya kitu sahihi kwa ajili yako, kitu ambacho Mungu alikusudia ukifanya, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amekiweka kitakupeleka kwenye maisha aliyokuwazia kabla hujazaliwa. Lakini siri ni kuambatana na yeye ambaye anakusudi na wewe. Hebu nizungumze kitu kingine muhimu sana, na hiki nataka leo niwekeze nguvu zote hapa. Hebu fungua moyo wako. Haleluya. Kizuizi cha tatu cha muujiza tunasema kuzuia ulicho nacho. Hii nitaiongea kweli. Kuna kila kitu, kila mtu ana kitu alicho nacho, na Mungu anakitaka ulicho nacho. Kama una imani, Mungu anataka imani yako kwa ajili yake. Kama una kitu mkononi, Mungu anataka ulicho nacho kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ulicho nacho mkononi mwako kinaweza kuwa kikwazo cha muujiza mwingine kwenye maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unajua kuzuia ulicho nacho ambacho Mungu amekupa? Kila kitu Mungu alichotupa sisi ametupa kama mtaji wa kuchokoza ahadi zake kwetu. Kama Mungu amekupa afya njema, unalala unainuka ukiwa na afya njema. Kama Mungu amekubariki, una baraka ambazo umeziona, si hizo ambazo Mungu anataka kukupa. Anakupa chochote kile kama mtaji na atakitaka. Bwana Yesu asifiwe. Anafanyaje? Atakitaka. Ukiwa na afya njema, Mungu anataka faida juu ya afya yako. Ukiwa na fedha kidogo, Mungu anakujaribu kwa hicho ulicho nacho kama mtaji kwa ajili ya kukupa vitu vingi. Lo, Bwana Yesu asifiwe. Lakini hicho pia cha mkononi kinaweza kikawa kizuizi cha muujiza wako, kwa sababu inategemea unawaza nini. Muujiza wako umo ndani ya kitu ulicho nacho. Ninakufundisha vizuizi vya miujiza. Kuna mambo ambayo Mungu bado ameshikilia, yako kwenye mikono ya wadhamini kwenye ulimwengu wa roho. Hajaviachilia vije kwetu kwa sababu kuna mahali ambapo hatujakaa vile Mungu anataka. Muujiza ambao unauhitaji kwenye maisha yako umo kwenye hicho ambacho kiko kwenye mikono yako, kile ulicho nacho. Kitabu cha Kutoka sura ya 4, mimi huwa najifunza kwenye Biblia watu waliotangulia kumwamini Mungu. Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9, Biblia inazungumza habari ya Musa. Musa alipokuwa amekutana na Mungu, Mungu alimwambia, ninakutuma wewe ukawatoe Israeli katika mikono ya Wamisri. Sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 9 kama naandika. Na mimi nataka niizungumze tu. Biblia inasema hivi: Musa alipokuwa amesikia wito Mungu anamtuma kwenda Misri kukutana na Farao. Kwanza alikuwa anamjua Farao. Farao alikuwa ni kiumbe wa hatari sana katika jamii ya wakati ule. Biblia inasema hivi, Musa akawa na hoja mbele za Mungu akasema, lakini tazama hawataniamini. Hawatafanya nini? Hawataniamini. Nilitegemea Mungu angesema angalia mbinguni ninadondosha kitu fulani. Lakini sikiliza anachomwambia. Anamwambiaje? Mstari unaofuata. Mungu alimwambiaje? Bwana akamwambia, nini hiyo uliyo nayo mkononi mwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema una nini mkononi mwako? Akasema ni nini? Ni fimbo. Sasa unajua fimbo na Farao, fimbo na imani ya Israeli ni vitu viwili tofauti. Lakini Mungu anasema hapana, muujiza utatoka kwenye kitu ulicho nacho wapi? Mkononi mwako. Hebu punga mkono namna hii. Na wa pili, hebu punga na mkono wa pili. Unayo yote miwili eh? Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia Musa, una nini mkononi mwako? Musa anasema nina fimbo. Kwa hiyo kama una fimbo, maana yake kwenye mkono kuna kitu. Kwa sababu basi kuna kitu, kuna muujiza. Kuna kitu kwenye mkono, kuna muujiza. Sikiliza nikwambie, kilicho kwenye mkono wako kitafanya watu wakuamini. Hawatakuamini kwa kitu usichokuwa nacho mkononi mwako. Lakini Mungu hawezi kukupima kwa kitu ambacho hakiko kwenye mkono wako. Mungu atakupima kupitia ulicho nacho mkononi mwako. Nisikilize vizuri. Nataka kuufungua muujiza wa watu fulani hapa. Wamekaa sana, wameganda mahali fulani, wamekaa muda mrefu mahali fulani. Biblia inasemaje? Nasema, hebu nisome. Biblia inasema hivi, akamwambia, nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema ni fimbo. Ni fimbo.
Na hii jibu la Musa lilikuwa linaonyesha jinsi ambavyo hakuwa anaona kwenye fimbo kuna kitu. Hakujua kwamba fimbo si kitu cha maana sana, ila mkono wa Musa ndio kitu cha maana, kwa sababu mkono wa Musa ndio umebeba fimbo. Akamwambia itupe chini, akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akasema itupe chini. Musa akatii, akatupa. Ikageuka ikawa nini? Hebu nikuulize swali. Asingetupa? Kuna watu hawataki kutupa vitu. Mungu anasema tupa hicho kitu, wao wameshikilia, hataki kutupa. Utabaki umeganda kwenye maisha yako. Kuna watu Mungu anasema tupa hicho, hataki. Alafu unategemea muujiza. Biblia inasema akatupa. Alivyotupa ikageuka kuwa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Fimbo hugeuka kuwa nyoka baada ya kutupwa. Ukibaki na fimbo mkononi mwako usiitupe chini, haiwezi kuwa nyoka, itabaki kuwa fimbo na hakuna muujiza hapo. Hebu punga mkono wako namna hii. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuzungumza kwa fumbo, baadaye nitafumbua hilo fumbo. Unaelewa eh? Bora uelewe haraka. Naweza kuanza na fumbo halafu nitawatafsiria hilo fumbo. Wenye akili ya nyepesi wameshaelewa. Musa anaambia tupa hiyo fimbo. Oh, umesema fimbo? Tupa sasa hiyo fimbo. Sema ah, we fimbo yangu mimi. Hii fimbo ya kwangu siwezi kutupa mimi. Fimbo ya tupa. Unataka wakuamini? Unataka ukutane na Farao? Unataka kuwa na mamlaka ya kuingia ikulu kwa Farao? Tupa fimbo. Hamna, siwezi kutupa fimbo. Ili uone muujiza lazima ukubali kuitupa fimbo chini. Biblia inasema hivi, akamwambia itupe chini, akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Ehe. Anasema Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Lakini sio fimbo ya kawaida tena. Bwana Yesu asifiwe. Fimbo iliyotupwa chini na mtu aliyeambiwa na Mungu tupa chini, akaitupa, akiokota, haiwezi kubaki kama ilivyokuwa. Kuna kitu Mungu anakuambia tupa chini, hutaki. Unaona utapata hasara, utabaki hivyo kwenye maisha yako. Nisikilize vizuri. Usiweke tumaini la imani yako kwenye kitu ulicho nacho. Unajua ulicho nacho kinaweza kikawa sanamu kwenye maisha yako. Na kawaida sanamu huwa inaingia kwenye moyo, inakaa kwenye moyo wa mtu. Lazima ukubali kwamba kile ambacho umepewa kiko kwenye mkono wako. Kubali kusikia na kutii kile Mungu anasema ufanye juu ya hicho. Fanya. Lakini sikiliza, inawezekana hicho ambacho ulikuwa unacho kwenye mkono wako kilikuwa na matumizi mengine, umepanga matumizi mengine, lakini Mungu amesema. Fimbo ile aliyokuwa nayo Musa ilikuwa ya kuchunga kondoo wa Yethro, mkwe wake. Haikuwa ya kwenda kupambana na Farao. Kwenye akili yake na alivyoikata kaichonga, ilikuwa kwa ajili ya kuchunga kondoo. Ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kwenda nayo porini kuchunga kondoo, wale wanyama.
Kwenye akili ya Musa wakati anaandaa ile fimbo, hakuandaa kwamba kuna siku nitarudi kwa Farao mwenye silaha na majeshi na fimbo mkononi. Hakutegemea. Alikuwa ameandaa fimbo kwa ajili ya wanyama, lakini Mungu anasema tupa fimbo chini. Anataka kubadilisha matumizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho umeshikilia kinaweza kikakaa kwenye moyo ikawa sanamu. Na unajua ukiwa na sanamu unakosana na Mungu, si unaelewa? Iwe mtu, iwe fedha, iwe kitu, kikikaa kwenye moyo wako kinabadilika kuwa sanamu. Na ndio maana unaweza kukuta watu wa Mungu wengi wanapopita kwenye shida fulani wanabaki na majeraha kuwaweka watu moyoni. Unapokwenda kuomba maombi hujibii kwa sababu una sanamu moyoni, umemweka mtu kakaa hapo. Ili upate muujiza wako, ili Mungu afungue mlango mwingine, toa yule mtu, tupa chini, nenda na Mungu. Siji mjomba alinifanyaje, siji baba mdogo, siji shangazi, siji nani nani, siji nani. Achana navyo. Kile ulichoshikilia kinakaa kwenye moyo, na kikaa kwenye moyo kinakuwa kifuniko cha kuzuia muujiza. Tupa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulicho nacho kama Mungu anakitaka, anataka, nataka hiki, tupa chini, kiachie, kwa sababu utakapokipata tena hakitakuwa kile tena, hakitakuwa namna ile ya kwanza. Kwa sababu Mungu kasema ana wazo na hicho kitu, na ana wazo jema. Hujaelewa. Tii sauti ya Mungu, mpe kile Mungu anataka, fanya kile Mungu anataka, anachosema fanya, fanya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Wafalme ya Kwanza, hebu tuende nikufundishe kitu hapa. Wafalme ya Kwanza sura ile ya 17. Falme ya Kwanza sura ya 17. Nataka kufumbua fumbo. Mstari kuanzia wa 8 mpaka wa 22. Wafalme ya Kwanza sura ya 17. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka, enenda Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanamke ni mjane, hana mume, amefiwa na mume. Mtumishi wa Mungu Eliya amekutana naye, anamwambia niletee maji. Ilikuwa rahisi sana kwenda kuleta maji, wala haikuwa na maswali. Si unajua maji eh? Mtu anaweza kuwa mchoyo wa chakula, lakini kumwambia naomba maji hawezi kukunyima. Kuna mchoyo wa maji hapa? Sikiliza, maji ni kitu rahisi sana. Anambia niletee maji. Wakati yule mama anakwenda haraka lete maji, Eliya akasema, hebu ngoja mama, naomba tafadhali kipande cha mkate. Mkate tena. Sasa mkate. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, Biblia inasema hivi, naye akasema, ili swala la maji halikuwa na mashindano wala ubishani. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Halafu unataka nifanyeje? Nikupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama alicho nacho mkononi ni kilo moja, sijui robo kilo ile ya unga.
Anataka katengeneze mkate wagawane na mtoto wake wale, na wakisha kula hawana tumaini tena, maana tumaini lao wamewekeza kwenye hicho kidogo walicho nacho, kimkate cha siku moja. Lakini ametokea Mungu na mtumishi wake anamwambia kwamba leta hicho ulicho nacho mkononi mwako, ndicho kilichobeba muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna muujiza nje ya ulicho nacho. Biblia inasema kwamba aliye nacho ataongezewa na asije nacho atafanya nini? Atanyang'anywa. Maana yake nini? Ulicho nacho kwenye mkono wako kimebeba muujiza wako, lakini ulicho nacho mkononi mwako kinaweza kawa kizuizi cha muujiza wako. Maana unajua wako watu wawili wanaweza kutaka kitu kilicho kwenye mkono wako. Wa kwanza, shetani anaweza akataka kukipiga. Mungu anaweza kuwa anakitaka kwa ajili ya kukuinua na kukubariki. Wote watataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watakapokuwa wanataka, maumivu ni yale yale. Akitaka shetani utaumia, Mungu akiwa anataka utaumia pia, kwa sababu pia hautajua siri kwa nini Mungu anataka hiyo. Sasa una kazi moja kubwa, lazima upambanue, ujue hii sauti inayotaka hiki kitu ni ya nani. Ukijua ni ya Mungu, toa kwa Mungu. Lakini sikia, kuna maumivu, kuna mawili. Unaweza ukajua kwamba ni Mungu ukafikiri ni shetani ukakemea. Kwa nini unajua? Kwa sababu Mungu ametaka kitu ambacho kama anataka kuathiri maisha yako, kama anataka kuharibu mfumo wa maisha yako, lakini anataka ni Mungu. Mungu anaweza kutaka kama anakufanyia ukatili fulani. Sasa unaona inawezekana sio Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kutaka hiki na chenyewe ndio hiki hiki. Kasema sikia, wewe umeniambia ni mtu wa Mungu, kama Mungu wako aishivyo siwezi kukuficha, na Mungu wako anajua kwamba sina chakula, ila nina kipimo kidogo, kirobo kilo hiki, tunaokota kuni hizi chache. Si unaona sijabeba hata mzigo, ni kuni chache, kwa sababu hatutegemei kupika tena. Sikia nikwambie, Mungu akitaka kile kitu cha kupika siku moja, anakitaka ili akupe vitu vya kupika siku nyingi. Una uamuzi kuzuia au kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Anasema tena, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Sasa unajua Mungu anaposema, anapomtuma mtumishi, tena Mungu amesema na Eliya, nenda kule Sarepta, nimemweka mwanamke tayari, nimemwandaa atakayekulisha mpaka njaa ifanye nini? Iishe. Lakini sikiliza, huyu naye mtumishi wa Mungu amekutana na yule mtu. Inawezekana Eliya angekuwa hana uhakika kama Mungu aliyemtuma, angesema Mungu ananitumaje kwa mtu ambaye hana kitu? Natakiwa huyu mtumishi naye awe na ufahamu. Sikiliza nikwambie kitu. Wakati mwingine watumishi wa Mungu tunaogopa kuambia watu fanya hiki, tunaangalia hali zao. Lakini sikiliza nikwambie, linaweza likawa kosa mwanadamu akakuhurumia, lakini ukakosa muujiza. Na unaweza ukajihurumia pia mwenyewe ukakosa muujiza. Sikiliza, ingewezekana Eliya afikiri hivi kwamba inawezekanaje Mungu anitume kwa mtu ambaye anasubiri kufa na kitu kidogo alafu anasema atanilisha. Lakini sikia, Eliya alikuwa na imani, Eliya alikuwa anamjua Mungu, akasema nipe mimi. Sikiliza alivyomlazimisha hapa. Ngoja nikwambie kitu. Anasemaje? Akasema hivi, fanya kama, amen, kama nilivyokuambia. Akasema usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Sikiliza vizuri hapa. Hamwambii kwamba utatokea muujiza, hili kapu hivi, huu unga hautaisha. Hamwambii, anamwambia lakini pamoja na maelezo yako mazuri, nipikie kwanza mimi. Chakula kilichobaki ni cha watu wangapi? Wawili.
Tena tunagawana, tukisha kula basi tusukume hizo siku sijui saba tufanye nini? Tufe. Anaposema kwamba nitengenezee kwanza mimi, maana yake nini? Anamaanisha nini? Anamaanisha nitakapopika kwa ajili yake kitabaki cha mtu mmoja. Sasa tuchague, anakula mtoto, mama afe tu haraka, aache mtoto angalau kidogo ana survive siku mbili tatu, au nile mimi mama alafu mtoto afe, unabaki hewani. Lakini anasema nipikie kwanza mimi, hicho ulicho nacho mkononi mwako nile kwanza mimi. Pote mbali hata kinuna, nakufundisha Mungu alivyo. Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikufundishe ugumu wa kupata muujiza ulivyo kwenye moyo wa mwanadamu, wala sio kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja kijana hapa kasimama anashuhudia, unajua aliniambia, so, vijana kutoa fungu la kumi ni kazi kwa sababu kila wakati hela haitoshi tu. Nikashangaa. Kumbe vijana eti hawatoi fungu la kumi. Hey, mpaka nikashangaa. Unategemea kuvuka? Unategemea kuwa mtu mkubwa mwenye jina kubwa? Usitegemee. Usitegemee. Yaani sahau. Sikiliza nikwambie, utapata chakula, utakula, lakini hutakuwa na jina. Kwa sababu gani? Biblia inasema fungu la kumi la sadaka ya Mungu ndilo linalobeba majina ya watoto walioko kwenye viuno vya baba. Unategemea nini? Kama kijana hutoi, unasema haitoshi. Huyu mama anasema tunakula tufe. Anasema no, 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 no. Pamoja na maelezo mazuri, lakini tengeneza kwanza mimi. Si nimekwambia? Sikiliza. Anasema usiogope, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Sikiliza. Biblia inasema basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Alikwenda kufanya kwanza lile ambalo Eliya alimwambia. Maana yake alikwenda kupika kwanza mkate kwa ajili ya nani? Ya Eliya. Hakwenda kuchota. Yale maneno hayakutengeneza muujiza kwamba anachota akute pipa limejaa. No, alitengeneza mkate kwenye hicho kidogo kirobo kilo hicho kwanza. Sasa fikiri mama yule angesema haiwezekani. We, unaweza kunidanganya, nitengeneze kikiisha alafu isitokee unachokisema. Kianze kwanza alafu ndio nipike. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyotokea baada ya mama yule kutengeneza hicho chakula. Hebu tuangalie Wafalme ya Pili sura ya 4. Twende haraka kidogo. Wafalme ya Pili sura ya 4. Tasoma mistari pia kuanzia ule wa 8 tena mpaka 17. Wa 8 mpaka 17. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu. Na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Sikiliza. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Anasema, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Huyu ni mama anatoa wazo. Anatoa wazo. Nafikiri unaifahamu hii habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mstari unaofuata, huyu baba naye alikuwa makini sana. Mwanamke anamwambia na mume wake naye akakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema walipotengeneza, Elisha akaenda siku moja, akafika huko, akaingia katika chumba kile, akalala. Alilala mle ndani. Lakini sikia kilichotokea baada ya hapo. Sikiliza, akamwambia Gehazi hiyo siku moja mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Sikiliza. Akamwambia, tazama, wewe umetutunza, umetupa vyakula, tumekula. Utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Kwa hiyo unayosema niombewe, sina haja ya hiyo. Mimi naishi kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mmewe ni mzee. Alitengeneza chumba akalisha, lakini sikia nikwambie, hiyo ilikuwa ni biashara ya yule mama kupata mtoto wakati wa uzee wao hawana mtoto. Sasa mtoto alikuwa wapi? Mtoto alikuwa kwenye vile alivyo navyo yule mwanamke. Ameachilia, vimeondoka kwenye mikono yake, watu wamekula, wamelala mahali pazuri. Mungu amefurahi, anasema huyu mwanamke atendewe nini? Sema hana mwana, hana mtoto. Elisha anasema sikia, mwakani wakati kama huu huyu mama atakuwa na mtoto. Mwanamke anasema usinidanganye mtumishi wa Mungu. Anasema ndivyo ilivyo. Na ikatokea. Ngoja nizungumze hii kitu. Unajua siri ilikuwa wapi? Yule mama hakuambiwa na mtu kwamba toa hivi ili upate mtoto, wala hakuwa anawaza juu ya mtoto, maana umri ulikuwa umeenda, mume wake ni mzee, wamekata tamaa, wamevunjika moyo. Lakini sio kuvunjika moyo, wamefanikiwa, wana kila kitu, akili yao basi iko kwenye maisha, habari ya mtoto imesahaulika. Lakini sikia nikwambie, alichokuwa nacho mama kwenye mkono, badala ya kulisha mtu, badala ya kumpa kitanda na chumba, kimeleta muujiza wa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza wako upo kwenye kile ulicho nacho kwenye mkono wako. Sasa unajua, unaweza kufikiri ulicho nacho ni kidogo. Musa alikuwa na fimbo tu. Lakini sikiliza nikwambie, fimbo ya Musa ndiyo iliyotimiza lile neno aliloambiwa Ibrahimu miaka ile mingi kwenye Mwanzo sura ya 15 kwamba uzao wako watatoka katika Misri wakiwa na mali mengi. Lakini alikubali, aliambia tupa chini, alitupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, huyu mwanamke Mshunami huyu na yeye amepata muujiza, lakini yule wa Sarepta naye amekutana na mtu ana njaa, na yeye ana kitu kinamwambia lete hicho. Lete hicho ulicho nacho mkononi mwako. Utakapokitoa kilichoko mkononi mwako, utakuwa umefungua mlango wa muujiza ambao miaka mingi umeutafuta. Na hii siri ndio kanisa halifahamu. Kanisa la leo likiambiwa kwamba lete kilichoko mkononi mwako ni tatizo tayari. Sasa unajua, ngoja nikwambie kwa nini Mungu alinipa ujumbe huu. Mungu aliniambia unaomba sana, watu wako wanakusikiliza kama mtu anayepiga kinanda na zeze. Waambie muujiza hautoki mbinguni, muujiza uko kwenye vile walivyo navyo kwenye mikono yao. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana, Yesu akiwa na wanafunzi wake, Yohana sura ya 6. Biblia inasema ilikuwa imekaribia Pasaka, Na Yesu alivyoangalia watu wanaomjia walikuwa ni kundi kubwa, na hao watu walikuwa na njaa. Yesu akafikiri namna gani hao watu wale. Aliwauliza maswali wanafunzi wake, akawaambia hivi. Hebu tuangalie ile Yohana. Kama unaandika anzia mstari wa 5. Anzia mstari wa 5. Yohana sura ya 6. Mstari wa 5 anasema hivi: basi Yesu alipowaona, alipoinua macho yake, akaona mkutano mkuu wanakuja kwake. Alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Bwana Yesu asifiwe sana. Filipo alikuwa ameulizwa hili swali, watu hawa ni wengi, tununue wapi? Biblia inasema na hilo alilisema Yesu kwa sababu ya kumjaribu Filipo, kwa maana Yesu yeye mwenyewe alijua atakachokifanya. Alikuwa anajua kitu ambacho atafanya. Lakini hicho kitu ambacho Yesu alikuwa anataka kukifanya, Yesu hakuwa anataka kutumia kitu ambacho kiko mbinguni kwenye ulimwengu wa roho. Alikuwa anataka kutumia kitu ambacho wanacho wanafunzi kwenye mikono yao. Hakuwa anawaza kutenda kutoka mbinguni vishuke kama mana wakati ule wa Israeli. Alikuwa anataka kufanya kitu ambacho kitawashangaza, atafanya muujiza ambao utawashtua, lakini kupitia kitu ambacho wanacho. Kama una kitu una muujiza, lakini kitu pia kinaweza kuwa sababu ya kutokupokea muujiza. Kinaweza kuwa ukuta wa muujiza wako, inategemea. Anasema Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili watu wapate kula? Anasema ili alilisema kwa sababu amjaribu tu aweze kufikia. Angeweza kusema tunafanyaje, angehangaika, lakini yeye alijua atafanya nini. Mstari unaofuata sikiliza anachokisema. Haleluya. Na hilo alinena ili amjaribu. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo tu. Aliona fedha walionayo ni dinari, hawana hela nyingi, na huu mkutano unaokuja ni watu wengi, walicho nacho wana dinari tu. Anasema hii haiwezi kuwatosha. Lakini sikia, Yesu hakuwa anaona dinari tu, aliona pia kuna kitu kingine katikati yao, kwenye mikono yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye alikuwa anasikiliza hayo mazungumzo, nduguye na Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Umesikia? Sasa nikwambie kitu ndugu yangu mpenzi mwanafunzi, niseme hivi, hicho ulicho nacho hatukizuia hakitoshi, wala hakitakaa kitoshe. Hao watu walikuwa nacho, walisema, lakini pamoja na kwamba tunacho hicho, kitoshe wapi? Kitoshe wapi? Mahitaji ni mengi, matumizi ni mengi, shida ni nyingi, gharama ni kubwa za maisha. Hiki tulicho nacho kitoshe wapi? Sikiliza, ulicho nacho hakiwezi kutosheleza maisha yako. Kitakachotosheleza maisha yako ni kile kinachotoka kwenye mikono ya Mungu. Ukizuia, umezuia muujiza. Sikiliza, anasema hiki hakitoshi, samaki wawili na mikate mitano. Kundi linalokuja ni kubwa, haliwezi kutosha. Lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu.
Yaani hicho mlicho nacho tayari ni muujiza wa kulisha hawa watu. Msihangaike, waketisheni watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo sasa unajua wakati mwingine pia wanakaa nikisoma hapa na tafakari. Yule mtoto naye alikuwa na upendo wa Mungu, anawapenda watu. Angeweza kusema wewe vimkate vyangu ndo hivi hivi alafu nataka mgawane. Na yeye akaachilia. Yule mtoto alikuwa na akili. Kanisa linazidiwa hata na mtoto mdogo. Yule mtoto anaambiwa lete hiyo mikate, sasa chukueni tu. Angesema mimi mama amenipa mpaka mkutano uishe, hizi zinanitosha mwenyewe tu. Mama yangu mimi na baba yangu alinipa. Nasema hapana, chukueni. Alijua ingawa ni mtoto. Biblia inasemaje? Hey. Yupo mtoto yu na mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini sio ya kwao, sio ya wanafunzi. Ni ya nani? Ya nani? Sasa hawa wanafunzi wanaipigia mahesabu kama Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu mtoto angeweza kufanya, ingekuwa Mkristo wa leo angesema, sitaki. Mimi alinipa mama na baba, ya kwangu inatosha. Unaona visamaki viwili hapo nataka mchukue. Na yeye akasema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaitaka hii mikate na hivi visamaki. Na mimi nimekuja huku jangwani kumsikiliza Yesu Kristo, akatoa. Basi Yesu anasema, Yesu akasema waketisheni watu mahali pale palipokuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao, mikate mitano. Manake mkate mmoja ulilisha wanaume 5,000, wanaume 1,000. Mkate mmoja ulilisha watu 1,000, mkate mmoja. Watu 5,000 wanagawana mikate mitano. Manake kila mkate watu 1,000. Haleluya. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla. Zamani watu walikuwa wanahesabiwa wanaume. Watu. Eti nini? Watu. Zamani ukisikia watu ni wanaume. Amen. Sasa hilo swali lako wewe mwanamke unalojiuliza, sisi ilikuwaje? Mimi sina majibu. Lakini watu zamani wanaume. Anasema watu wanaume walipata 5,000. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shairi vilivyobakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Sasa Biblia inasema Yesu, hao nao walikosa ufahamu. Walipokula ile mikate wakakaa kikao, huyu tumfanye mfalme. Kwa sababu ametulisha nini? Kwa wakapata kikao. Kumbe ukiwalisha watu unaweza kuwatawala. Tukae tumfanye kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, waliwekeza hawa nao watu akili yao kwenye chakula. Lakini nini kilitokea hapa? Tunaona ile mikate mitano na samaki wawili vimeokotwa vikapu 12. Maana yake muujiza wa ile mikate mitano umefanya kila mwanafunzi wa Yesu anatoka na kikapu cha nini? Na kikapu cha mkate. Lakini mikate ilitoka kwenye mikono ya yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ilikuwa inatengeneza kwa wanafunzi, ilikuwa inawafundisha kwamba kile ambacho unacho ndicho kimebeba muujiza wako. Ukiamini kile Mungu anasema juu ya hicho, ukaachilia. Nataka niseme hivi, kutoka kwenye vichache utaanza kuhesabu wingi. Kanisa Na kufundisha kizuizi cha muujiza wako. Kizuizi cha muujiza wako. Tunafundisha mambo mengi kanisani. Inawezekana hapa ni mahali ambapo umekwama. Kila wakati Mungu anasema tupa fimbo yako chini, anasema haiwezekani. Lakini nataka niseme hivi, hakuna muujiza unatoka mbinguni. Muujiza unaotaka uko kwenye mazingira yako, uko kwenye mikono yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, Ibrahimu hakuwa baba wa mataifa tu hivi hivi. Siku moja amezaa mtoto aliyemsubiri miaka mingi, miaka 90. Amezaa mtoto, anamwambia Mungu, anasema nataka mtoto umtoe kuwa sadaka ya kuteketezwa. Sasa huwa na wakati mwingine nikisoma hayo maandiko, ni Mwanzo 22. Nikisoma hayo maandiko nawaza, hivi ingekuwa mimi, ingekuwa Mkristo wa leo, tumwambie hivi inawezekana? Sikia, angehama makanisa yote duniani, baadaye angekwenda kuabudu kwenye pango peke yake kama ingekuwa injili ndo hiyo. Baada ya kutoa mtoto, anasema ndio huyu huyu unayempenda, mlete hapa. Ibrahimu akachukua na hakujadiliana na Sara. Unajua angepata maswali mengi sana. Sema ulichosikia sio Mungu, majini yameongea na wewe. Ibrahimu akamchukua yule mtoto na hakuwa anacheza, akaenda kabisa. Mtoto anauliza, baba, kuni ni hizi hapa na kisu hiki kiko hapa, kondoo yuko wapi wa sadaka? Anambia Bwana atajitwalia huko, lakini huku moyoni anasema ni wewe. Maana angemwambia ni wewe, hizo mbio ambazo Isaka angekimbia usingeweza, na yule mzee asingempata. Wanafika, anamfunga kamba, nafikiri Isaka anashangaa. Ibada ya leo tunafungana kamba inakuwaje? Hapo anamchukua na mnyanyua, anamuweka pale mahali kwenye kichanja ili achukue kisu, asema acha. Nimeshaamini kwamba kweli unaniabudu. Kama hujanizulia mwanao pekee, mwanao uliyemsubiri miaka mingi, mwanao huyo huyo unayempenda, mwanao ambaye ndio mlisi wako, sasa nimejua. Ndipo sasa ile ahadi ya kumfanya kuwa baba wa mataifa ikaanzia pale, mara ilisimikwa kwa Isaka. Lakini sikiliza, kwa nini Ibrahimu aliachilia kwamba hata huyu mtoto Mungu amesema nitatii, nitamtoa? Kwa nini? Unajua, najua alitoka kwake. Uhusiano wa Ibrahimu na Mungu baada ya tendo hili haukubaki kama ulivyokuwa mwanzo. Huwezi kutengeneza uhusiano na Mungu kwa vitu usivyokuwa navyo. Mungu anataka utengeneze uhusiano wako na yeye kupitia kitu kilichoko mkononi mwako. Halo. Hebu nimalize kwa kusemaje? Niseme hivi. Muujiza wako umeshikiliwa na kile unachozuia. Kila wakati Mungu akiongea na wewe jambo fulani unazuia. Na Mungu amekuwa anasema na wewe, lakini umekuwa unazuia. Muujiza wako umenasa hapo. Na unajua wakati mwingine kanisa tunahangaika, wakati mwingine tunahangaika sana. Mungu anaweza kusema ni hiki hapa, lakini wewe unasema hiki hapana, ila mimi nitafanya hiki. Mungu anasema fanya hapa, sema mimi hapana, nitafanya hiki na hiki. Nimewahi kuwatolea mfano mingi miaka ya nyuma iliyopita. Siku moja nilikuwa ngoja nirudie, kuna wengine wageni. Siku moja miaka ile ya nyuma nilikuwa nafanya kazi bandarini, Agency Maritime International. Tukawa tunanunua, tunaletewa yale mashati yalikuwa yanakwenda Burundi na Rwanda, hayakuwa kwa ajili ya Tanzania. Yanaitwa Eagle. Eagle. Basi nikawa na mashati yangu kama matatu mazuri. Na viatu vyangu vizuri vya Lyzon. Wazee wanajua Lyzon nikiongea. Hello? Alafu nimevaa na ile bugaloo. Yaani iko huku na huku. Hello. Nikiwa kijana.
Ghafla nimempokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Ghafla siku moja nimelala kitandani, nasikia Roho wa Mungu ananiambia kwa sauti, chukua yale mashati mawili mpe mtumishi wangu. Tena alikuwa mdogo wangu wa ukoo, mpe mtumishi wangu amekuja. Na kada dakika chache namuona huyu. Mimi nikaenda kufanyia, unajua, nikaenda kuchukua mashati mengine manne matano hivi, sio yale. Sio yale. Nikakusanya, chukua matano, nikamwambia mdogo wangu chukua. Sasa nikachukua box zuri nikashindilia, nikafunga vizuri, nikamwambia zawadi hii Bwana ameniambia nikupe kwa heshima. Akaondoka. Alivyoondoka Mungu ananiambia hujatoa. Sijatoa mengi zaidi kuliko ulichosema. Sikiliza kilichotokea. Sanduku langu limejaa nguo, kwa sababu kule tulikuwa tunachukua tu bandani kuona nguo, tulikuwa tunafanya hivi, unakwenda ndo ibilisi huko yuko huko, nazungumza yamepita. Tulikuwa tunakwenda, ukienda bandani unaenda na linguo libovu bovu, alafu ukienda unabadilisha unavaa nguo nzuri. Kwa hiyo tulikuwa na manguo mengi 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 mengi. Ni utoto na akili ya ujana na ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichotokea sasa, baada ya kumpokea Yesu nina nguo, nikachukua zile nyingi nikampa. Ameondoka, nasikia kelele, hujatoa nilichokwambia, hujatoa. Mpe mtumishi wangu hizi nguo nilizosema. Naweza kuzishika, naziangalia, nazirudisha. Nimekaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu naenda kufungua begi langu. Tena ilikuwa ni sanduku la mbao. Fungua sanduku langu, fungua kufuli, fungua. Nikakuta nguo kama zina ukungu fulani hivi. Basi nikazitoa ule ukungu umeniudhi, napeleka bombani kwenda kufua. Yaani nikifua ni kama zimemwagiwa acid, maji ya betri yale, zinapukutika hivi zote zote, zikaisha, nikawa sina nguo. Afu Roho wa Mungu akaniambia hivi, nilikwambia utoe nguo hizo. Sasa na hizo nimezipoteza, na zingine nyingi nzuri nimezipoteza, zikapotea. Nikaanza kutafuta nguo upya. Sasa wakati nilikuwa kwenye darasa la imani, kujifunza kumtii Mungu. Hapo Mungu anawaza mawazo ya kuniinua kuwa mtumishi wa Mungu, niweze kufundisha watu wengine. Lakini mimi nasema wewe umeniambia hiki, mimi nafanya hiki. Siku zimefuliwa nguo zangu, nimezifua zote, zimechakaa. Nimebakiwa na nguo zile ambazo nilikuwa nimetundika kwenye kamba, nimevaa tu jana. Kwa hiyo maana Jumapili naenda na hizo, halafu Jumapili nyingine naenda, nikaenda kwa mzee wangu mmoja alikuwa mkuu wa magereza, nikamwambia sina nguo. So, nguo zote zile nzuri nilikuwa navaaga nzuri, ziko wapi? So, sina nguo. Nikaanza kumsimulia, sema tubu. Usifikiri hicho kimeisha, bado. Bado na kesi na Mungu. Usifikiri imeisha kwenye nguo hizo zilizoisha. Maana yake umezuia kile ambacho Mungu alitaka afanye kupitia hicho alichokuambia. Umezuia muujiza wako. Nenda katubu mbele za Mungu. Sasa sijui nazungumza na mtu ambaye anapaswa atubu, mimi sijui. Lakini nazungumza ya kwangu mimi. Muujiza wako umo kwenye hicho ulicho nacho leo. Sio unachokitaka kwa Mungu, ulicho nacho wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaenda nikaeleza, wakaniambia sasa tunafanyaje? Wakanitafutia nguo. Alikuwa kuna kijana wake mmoja mdogo wangu yule, akachukua nguo akanipa, ndio nikawa navaa baadaye, na hela sina. Kwa nikaanza kuwa mhitaji wa mavazi wakati nilikuwa na manguo yamejaa sanduku. Lakini unajua ni kwa nini? Nguo mbili tu, na hizo Mungu alikuwa anataka kuzitumia kuniinua kufanya jambo jingine jipya kwenye maisha yangu, lakini nimezuia, zimeteketea nguo karibu 30. Suruali ni kila kitu michaka kwa nguo hizi mbili. Na hizo na zenyewe nilizozuia na zenyewe zimeunguzwa. Alafu nabaki sasa na uhitaji kile ambacho Mungu anataka kufanya kwangu, kwanza hicho ndo nimesahau.
Muujiza wako umezuiliwa na hicho ulichokizuia ambacho Mungu amekuwa anapiga kelele anasema na wewe. Kile ambacho Mungu amekuwa anakitaka, wewe unafanya vingine ambavyo hataki. Unafanya tofauti na alivyotaka Mungu, unafanya kivingine. Sikia, muujiza wako umenasa hapo. Inawezekana unanisikiliza kwenye YouTube au kwenye Instagram. Ni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hivyo hivyo. Ulichozuia kwenye mkono wako kimeufanya mkono wa Mungu uzuie kile ambacho mkono wa Mungu ulikuwa umenyoshwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile Mungu alipoongea na wewe, ilikuwa ndiyo siku Mungu ameandaa muujiza. Lakini wewe ukazuia, moyo wako ukawa mgumu. Ndio maana Waebrania sura ya 4 mstari wa 7 anasema, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Maana yako majira Mungu anaweza kusema na wewe kitu kigumu. Lakini wakati anasema kitu kigumu hakuonei. Wakati anaongea na wewe kitu kigumu, anataka kufanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Hakuna jambo kubwa analoliweza kulifanya Mungu kwa mtu kama mtu hajapitia kwenye jambo gumu. Ili upate mambo makubwa na mawazo ya Mungu makubwa yaweze kutimia kwako, lazima ujue atakupa mitihani migumu. Sikiliza nikwambie, darasa la kwanza unapotaka kuingia darasa la pili unapewa mitihani ya darasa la kwanza kuingia darasa la pili. Sikiliza, mtu anayeingia darasa la 4 kutoka la 3 hawezi kupewa mitihani ya darasa la pili. Lazima apewe mitihani mikubwa kwa sababu anakwenda kufukua na kiwango kingine cha ufahamu na cha jina lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku Mungu aliongea na wewe juu ya hicho, ndio siku ambayo uliuzuia muujiza wako. Kitabu cha Wakorinto wa pili, hebu tumalizie. Paulo anasema tusiviangalie vinavyoonekana. Achilia kile Mungu anasema kwa sababu kimebeba muujiza wako. Muujiza wako hauko mbinguni. Muujiza wako uko kwenye vitu vinavyozunguka kwenye mazingira yako. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo Mungu atavitumia kukujaribu ili kukufungulia mlango wa hatua nyingine ya maisha. Ukizuia, umesimama hapo. Korinto ya pili sura ya 4 mstari wa 16 mpaka ule wa 18. Neno la Mungu linasema hivi: kwa hiyo hatulegei, bali ajapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Anasema maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Anasema hivi, tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Alicho nacho Mungu ni kile ambacho wewe hukioni, mimi na wewe hatuoni. Lakini anasema hivi Paulo, kile tunachokiona ni cha muda tu, lakini vile visivyoonekana anasema ni vya milele, vyenyewe ni vya kudumu. Kwa unaweza Mungu akakwambia una nini mkononi, nataka ulicho nacho mkononi, ukazuia kile ambacho unakiona, lakini nataka nikwambie umefanya jambo litakalo kunyima kitu cha kudumu usichokiona kwa macho ya nyama. Tupa fimbo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupa fimbo yako chini ili upate muujiza. Kila siku unapotaka Mungu afanye kitu atakuuliza una nini mkononi.
Una nini mkononi? Muujiza wote unaotaka utapitia kwenye mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapomalizia ujumbe huu, kuna mambo mawili tu ya kufanya. Kama Mungu amesema na wewe kwamba ni kweli Roho wa Mungu amegusa maisha yangu, amesema na mimi, kuna jambo la kwanza. Jambo la kwanza, lazima ufanye toba. Mwambie Mungu nisamehe. Yesu asifiwe sana. Lakini hatua ya pili, achilia ulichoshikilia ambacho Mungu amekuwa anapiga kelele na wewe siku zote. Anakwambia nataka hiki, nataka hiki, na wewe umekuwa unashikilia mkononi mwako. Achilia ili Mungu afungue ukurasa mpya wa maisha yako, afanye mambo mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulicho nacho hakiwezi kuwa kipya, ni kile kile jana na leo, lakini kile ambacho Mungu analeta kwako kitafanya mabadiliko na mambo mapya kwenye maisha yako. Hautaitwa jina lile tena unaloitwa, lakini paka uachilie. Bwana Yesu asifiwe sana. Paka uachilie. Huyu mama mwenzetu huyu wa Sarepta alikuwa kwenye mazingira magumu. Anasema mimi napika chakula hiki na mwanangu tule tufe. Lakini Elia anasema no, tengeneza kwanza mimi. Ungekuwa Mkristo wa leo ungekemea kusema watumishi wa siku hizi, jina la Yesu, matapeli. Mimi nile eti ale yeye, hebu angalia walivyo. Baada ya kutuombea tuishi, anataka wale wao au sisi tufe. Anasema no, tengeneza kwanza mimi nile, halafu baadaye ujitengenezee wewe na mtoto wako. Maana Bwana amesema kwamba kapu lako halitapungua na hiyo chupa haitaisha mafuta. Lakini kwanza pika kabla hayajawa mafuta mengi, kabla haujawa unga mwingi. Pika kwanza hicho. Maliza kwanza hicho. Maana yake ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiulize, siku Mungu anasema nipikie mimi kwanza unga robo, ulifanyaje? Ulifanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ulifanyaje? Nataka nikwambie hivi, Mungu anakusubiri uachilie hicho ambacho Mungu anakitaka ukiachilie kitoke kwenye mikono yako, ili na yeye Mungu aachilie kile kilicho kwenye mikono yake. Kila mtu anamsubiri mwenzake. Nani atawahi? Mungu hawezi kuwahi anakusubiri wewe. Mungu hawezi kusalenda kwako. Mungu hawezi kunyanyua mikono kwako. Wewe ndio utakayenyanyua mikono. Unajua kwa nini? Hali utakayopitia itakubana mwenyewe siku moja, lakini utakuwa umepoteza muda wako. Ngoja nikwambie kitu. Kama Mungu alipanga upate kitu miaka 10 uishi nacho, kadri unavyochelewa kuachilia kile ambacho anakitaka, utakipata kweli, lakini utatumia miaka 2. Muda wako wa kukitumia utakuwa umeisha. Kuna ku expire date. Kimetengenezwa miaka mingi, hakijaja kwako, kinakusubiri uachilie ulicho nacho, kinabaki miaka ya kukitumia inahesabiwa, na anabaki nacho kwenye mikono yake, anakusubiri uachilie, naye aachilie. Umegoma naye anagoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu. Kuna mambo ambayo kanisa lenyewe limechelewesha, lakini tunapokwenda mbele za Mungu tunakwenda kulalamika mbele za Mungu na kumlaumu Mungu na kuona amechelewa. Lakini sikiliza nikwambie, Mungu anasema na wewe leo. Kuna miaka mingi amekuwa anaongea na wewe juu ya jambo fulani. Anakwambia tupa fimbo yako, umeng'ang'ana na fimbo yako. Anasema pika basi nile kwanza mimi. Hicho kibaba si kirobo kilo cha unga. Wewe unasema ndio hiki hiki tunasubiri kula kufa. Maana yake nini? Ili utoke kwenye kula na kufa, lazima uachilie hicho ambacho Mungu anataka kwanza. So, kile ulicho nacho kinasubiri wewe ufe. Uache urithi au uache hakuna urithi. Lakini kile ambacho Mungu atakupa, nataka niseme hivi, ni cha kudumu kwenye maisha yako, kwa sababu kinaweka alama kwenye ufalme wa Mungu, lakini kinabadilisha maisha yako binafsi.
Fanya toba, na kama bado Mungu anapiga kelele, chukua hatua siku moja, achilia hicho kitu. Funga vitabu vyako. Fanya toba, achilia. Na unajua wakati mwingine Mungu anatupa vitu vigumu kuviongea katikati ya watu. Inawezekana unawaona kabisa wamekwama mahali, lakini Mungu anasema wamekwama hapa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Wangapi wanataka Mungu awaonekanie, Mungu atokee kwao? Hebu nyosha mkono wako namna hii. Yes. Shusha mkono yako. Wangapi wanaamini Mungu amewahi kusema nao juu ya jambo fulani hawakufanya? Hebu nyosha mkono wako juu. Unajificha mbele za Mungu? Shusha. Karibu wote. Wachache tu ambao wamefaulu huo mtihani. Sasa ngoja nikwambie, hicho kitu Mungu alisema na wewe kimezuia mambo mengi kwenye maisha yako na haukufanya. Na ngoja nikwambie kitu. Mimi nimekutolea mshuhuda wa nguo tu. Mambo mengi nimekutana nayo yanayofanana na hayo. Mungu huwa hawezi kubadilisha msimamo wake juu ya hicho anachokiongea kwa sababu mtu kakataa. Kamuulize Yona, atakuja kukuambia siku tukikutana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ambacho Mungu amewahi kusema na wewe kimekuwa sababu ya machafuko ya bahari yako ya maisha. Kuna jambo moja la kufanya mchana wa leo. Hebu mwambie Mungu unirehemu. Mwambie Mungu unirehemu. Lakini haitaishia hapo. Kama utakuwa umetengeneza hatua ya pili ni kuwajibika, kutii na kufanya hicho kitu. Sio kwamba Mungu atasema sasa basi, hapana. Mungu ataendelea kusimama hapo. Kwa nini? Unajua, si kwa sababu anataka kitu kwako. Kuna jambo anataka alifanye kwako. Na njia ya kufanya hicho ambacho anataka afanye ni hiyo alichosema ufanye. Ukishafanya alichosema, si kwamba anataka ufanye tu wewe. Hicho kinamsubirisha Mungu kufanya kile ambacho Mungu anakuwazia kwenye maisha yako. Karibu praise and worship. Hallelujah. Tutakwenda kuabudu kwa ufupi sana. Kila mmoja aende mbele za Mungu. Mimi leo siombei mtu, nimesikia nikufundishe kitu, chukua hatua. Kwa sababu mimi Mungu wakati anaongea na wewe sikuwepo. Ila Mungu alipoongea na mimi juu ya ujumbe huu ilikuwa ni mimi na Mungu. Na ninajua Mungu anatufahamu. Na mimi nataka niseme kwamba hili jambo sio kwa Kiluvya, hili ni jambo gumu kwa kanisa lilioko duniani kwenye kizazi hiki. Tumeuzuia mkono wa Mungu usifanye mambo makubwa kama alivyokuwa anafanya miaka ya nyuma. Ni kwa sababu hatuko tayari kufanya kile ambacho Mungu anasema. Hallelujah. Karibu praise and worship. Fungua moyo wako wakati praise wanatuongoza kwenye wimbo wa kuabudu. Hebu tafakari, ni lini Mungu alisema, ni nini alisema na wewe, na ukweli umekuwa mkaidi, haufanyi, umekuwa mkaidi akikwambia hutaki kufanya hicho kitu. Na Mungu amenituma niseme na wewe, Roho wa Mungu akakukumbusha. Kwambia ni kweli. Mwambie Mungu ni rehemu. Mwambie Mungu nisamehe.
Nirehemu tena, nirehemu tena, tena Bwana, tena Bwana, nirehemu tena, Nirehemu, oh Baba, nirehemu tena, tena Bwana,
Inawezekana unanisikiliza kupitia mitandao, tutakachokuwa tunakifanya na wewe fanya. Inawezekana unanisikiliza kwa njia ya YouTube, tunayoyafanya hapa na wewe ufanye. Inawezekana umekwama, lakini kwa sababu hukutaka kufanya kile Mungu anasema ufanye.
tena, nirehemu Baba, tena, oh tena Bwana, tena Bwana, nirehemu Baba, tena, oh tena Bwana, tena Bwana, nirehemu, oh tena, oh tena Bwana, tena Bwana, nirehemu tena, oh tena Bwana, tena Bwana, nirehemu, oh tena.
Hebu nyosha mikono yako juu namna hii. Mungu ana mambo mawili kwetu sisi wanadamu siku zote, toka wakati wa Agano la Kale mpaka leo na kesho. Jambo la kwanza, anaanza na neno acha. Acha kufanya hivi. Acha, acha. Ndio maana tunaokoka, tumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Lakini baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, huwa ana neno la pili. Neno la pili huwa anasema, fanya ili nikubariki, fanya ili nikubariki, fanya ili nikuponye, fanya ili nikuinue. Anatutuma tufanye. Katika mambo haya yote mawili tuna kazi moja sisi, ni kutii na kufanya kile ambacho amesema. Kama amesema acha, sisi tunachukua hatua kuacha. Akisema nataka ufanye hivi, tuna hatua ya kufanya bila kuwa na maswali mbele za Mungu. Mungu amesema na wewe. Ni kwa sababu Mungu anawaza mawazo mema. Tena wakati mwingine wanadamu sisi watumishi wa Mungu tunaweza tukainuka tukasema fanya jambo fulani, ni mawazo yetu, kwa sababu tuna jambo fulani tunataka kulifanya, tuna jambo fulani tunataka tufanye katika Mungu. Lakini sikiliza nikwambie, hilo linaweza likaongewa na likapita, lakini sikia, ogopa sana kile ambacho Mungu anasema na wewe binafsi bila mtu mwingine kusema na wewe. Unasikia moyoni, rohoni, ndani kwa mtu wa ndani, Mungu anakuambia fanya jambo fulani. Ukipuuza hilo jambo huwa halipiti. Huwa halipiti. Huwa linabaki deni na huwa linasimamisha safari ya kule unakotaka kwenda. Nyosha mikono yako juu namna hii. Kama unanisikiliza kwenye YouTube au Instagram au TikTok, fanya pamoja na sisi haya tunayoyafanya katika madhabahu hii. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unirehemu, naomba unirehemu, unirehemu, unitakase, unisamehe, unisamehe. Kutokutii kwangu kumezuia muujiza wangu. Naomba unirehemu, naomba unisamehe. Ninajua una mawazo mema juu yangu, lakini moyo wangu umekuwa mgumu. Naomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unirehemu.
Naomba usiache kusema na mimi. Sasa nimeelewa na nitachukua hatua, nitatii, nitafanya. Naomba unisamehe. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu. Kuna watu ambao wamebeba vinyago ndani yao, wamebeba watu kwenye mioyo yao, na umetengenezwa uchungu kwenye maisha yao. Tupa hao chini, tupa hao watu ili Mungu akubariki. Watoe hao watu ili Mungu akubariki. Usibebe watu unapokwenda kutafuta uso wa Mungu. Beba Mungu, mbebe Mungu moyoni mwako. Beba kile ambacho Mungu amesema na wewe. Mweke mtu pembeni tena, mtoe kwenye moyo wako. Tupa chini huyo mtu, asikae kwenye nafsi yako. Nina maana gani? Samehe na kuachilia, samehe na kusahau. Umebeba mzigo, umekuzuia, umekuwa mzito kwenye safari yako, lakini umekuwa kwazo la uhusiano wako na Mungu. Mungu anataka kufanya mambo mapya, lakini anakuta mtu kakaa ndani yako. Sikia, hiyo ni sanamu, itoe. Hata kama ulichotarajia kwa mtu hakikufanyika, ulikosea kuweka tumaini lako kwa mtu. Paswa uweke tumaini lako kwa Mungu. Ni makosa yako, wala sio makosa ya huyo mtu. Muondoe huyo mtu, muondoe huyo mtu, ili Mungu alete muujiza uliozuiliwa miaka mingi kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, neema yako iwe juu ya mtu huyu ambaye anaanza upya na wewe. Mkono wako Bwana Yesu uwe pamoja naye. Neema yako e Bwana iwe juu yake. Muujiza uliokuwa umezuiliwa Bwana, ninakusihi sasa muangalie kwa upya. Hatua zake ukizitazame kwa upya. Unaweza kuomba mwenyewe kwa Mungu wako. Jesus, thank you Lord. Sante kwako Yehova. Sante kwa sababu umesema na sisi, wala hujatuficha neno lako, kwa sababu unawaza mawazo mema juu yetu. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Asante Yesu, asante Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakurudishia sifa, heshima na utukufu. Natarajia kuona miujiza, natarajia kuona mabadiliko juu ya watu hawa, kwa sababu umesema nao, na wale watakaochukua hatua, Yehova Mungu, usiwaache kama walivyo. Ule ugumu waliokuwa wanakutana nao, Bwana Yesu, uwarehemu, uwarehemu, uwatetee, uwabariki, uwainue, uwape amani iliyokuwa imepotea. Wafundishe njia zako kwa moyo wako wa upole na rehema zako. Uwabariki ukiwafundisha, jicho lako likiwatazama. Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu sana. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.